Tume ya uchaguzi imepokea karatasi zote za kupigia kura za urais tayari kwa uchaguzi Jumanne wiki ijayo. Karatasi za mwisho za kupigia kura za urais ziliwasili nchini leo jioni, leo mwendo wa saa jana, kumradhi, jioni mwendo wa saa 11 baada ya karatasi zingine kuwasili mapema hapo jana. Kulingana na IEBC, tayari maeneo bunge 216 kutoka kaunti 35 zimepokea karatasi za kupigia kura za nyadhifa mbalimbali isipokuwa zile za urais ambazo zitaanza kusambazwa tarehe 5 mwezi huu. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge alikuwa anafuatilia kwa makini hapo jana na hii hapa taarifa yake.
Barabara ya Likoni, maafisa wa usalama wakiongoza msafara wa shehena ya karatasi za kupiga kura za urais zilizowasili nchini mapema leo. Karatasi hizi zikipelekwa moja kwa moja hadi katika bohari la tume ya uchaguzi. Karatasi hizi zikiwa miongoni mwa karatasi za mwisho ambazo zimewasili nchini leo tayari kwa uchaguzi mkuu siku ya Jumanne wiki ijayo.
We have not distributed any presidential ballot papers, and you are still receiving. The last bunch is supposed to arrive this evening. This morning, we received about 916 pallets at around 5 o'clock in the morning, and you are receiving another plane load of pallets that is coming at 5 o'clock this evening.
Kulingana na Wanderi, karatasi za kupigia kura za urais ndizo zitakuwa za mwisho kusafirishwa kuelekea maeneo bunge siku ya Ijumaa. Tayari tume hiyo imepeleka asilimia zaidi ya 90 ya vifaa vya uchaguzi vikiwemo karatasi za kupigia kura za magavana, maseneta, wabunge na wawakilishi wadi katika maeneo bunge.
The total number of pallets distributed so far is 2,053, and this cover 35 counties and 216 constituencies.
Tume hiyo imesema itatumia ndege kusafirisha karatasi za uchaguzi katika kaunti za Wajir, Garissa, Mandera, Turkana na Lamu.
So these areas is whereby it may be difficult going by road because of the security situation in that area to deliver the materials by road. That is why we have opted for that kind of a facility.
Kaunti za Taita Taveta, Homa Bay, Kisumu, Kirinyaga, Nandi, Laikipia ni miongoni mwa kaunti ambazo tayari zimepokea vifaa vya uchaguzi. Kwingineko, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amewataka viongozi wa kidini kuwahimiza watakaoshindwa kwenye uchaguzi kuelekea mahakamani kutafuta haki na kususia kuwachochea wafuasi wao kuandamana au kuzua rabsha.
And on our part, we want to make it very difficult for them to go to court by the transparency measures we have put around the process, because we are telling them election is at the polling station. It will start and end there. The results will be announced at the polling station.
Appreciating this, we strongly encourage you and the entire team to take the measures necessary to seal any loopholes that could lead to questioning of the credibility of the elections.
Chebukati akiongeza kuwa wameelewana na wagombea wa urais kwamba ni kitabu cha kwanza cha fomu 34A kitatumika katika kujumlisha matokeo ya kura ya urais katika vituo vya kupigia kura na kwamba kijitabu cha pili cha 34A hakitatumika na kitarejeshwa katika makao makuu baada ya uchaguzi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.
Na serikali imetoa hakikisho kuwa haitazima au kuvuruga mtandao wakati wa uchaguzi mkuu au hata baadaye. Kulingana na waziri wa mawasiliano Joe Mucheru, Kenya kama taifa huru na la kidemokrasia, uhuru wa mawasiliano utalindwa. Hata hivyo, Mucheru ametahadharisha vyombo vya habari na watumizi wa mitandao dhidi ya kupeperusha matokeo gushi. Aliyesema haya alipokutana na jopo la wahariri na kampuni za mawasiliano kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
Going to or planning to shut down any media. But if We have a security issue, a national security issue. That becomes a different story. But for now, I don't think there's anything that we are anticipating that would lead to that kind of action being taken. And I'm not saying that we have plans. We have seen that we can actually sustain and maintain even some of the fake news that goes on without having to take major punitive actions.
So we will do everything possible to support the process so that the Kenyan election, by and large, credible, that the public trust that IEBC is being able to play their role. And of course, if there are questions, we will be able to answer the questions on a real-time basis. But I think it is an important responsibility that we play. It is a statutory one that we play. We will play to the best of our ability.